Ladies and gentlemen, karibu sehemu ya mwisho. Welcome to the final, sehemu ya tatu ya moto mkali wanauita The Trick Business au andazi la mama, andazi la Madam President. Maprofessional ni wale wale kinda, na mimi ninayemwaga pumzi kwenye mic nite JJ. God is good, let's go. Sasa walikuwa wakiendelea kukusanya hiyo pesa hapo kwa ajili ya watu ambao wamejichanganya kwenye biashara ya Magenius. Sasa kuna kitu kinafanyika hapa. Kuna mdada mmoja yuko hapa nyuma. Queen Darleen anataka hiki kikombe kila mmoja akimpitie. Akampatia andazi huku nyuma. Maana dada alikuwa anadai anasema mimi sijapata, akampa simsanue kwamba atakudai. Ndaro anacheka. Kuna balali namjia binti hajajua hapo. Huyo dada hapo nyuma kaling'ata tu, Ndaro anasema tayari. Yaani Queen Darleen ameingia automatic kwenye hii biashara, ni anamshashia mpaka andazi linamkaba anavyohangaika, anajishughulisha na mambo ya binti hapo nyuma. Anaonyeshwa simu sasa, lipa namba. Yaani unacheka na umesha kula andazi kama masiara, lakini ndo iko serious. Watu ni wanavunjika mbavu vibaya mno. Watu wanajua binti hapo anaelewa kama ni masiara, kumbe ndo watu wako serious hivyo. Unaona eh? Sasa wakaona hapo atakula tu hasara, acha waame bogi. Ni maprofessional, wakiangalia tu usoni wanajua kwamba huyu ni mteja. Ikabidi waje upande wa pili. Sasa hapa kuwa makini kidogo, kuna mchezo unaenda kuchezwa, hujapata kuona. Kuna wataalamu wa michezo hapa, kuna kina Mulki na Anko Zumo. Ngoja sasa uone shughuli yao. Sasa Mulki aliwapa ishara kitaalam sana kwamba hapo kuna wateja, lakini Lamata ni mtu wa kushukuru sana, ndio maana hata Mungu hampungukii huyu dada. Amepewa ndazi moja tu anashukuru. Sasa ona macho ya Anko Zumo, kuna ishara naitoa hapo kwa wataalam kwamba kazeni hapo hapo kuna wateja. Hao mabinti wawili, huyu binti anamwangalia kwa huruma sana, angalau apate andazi. Sasa jamaa kiredio aweza kamuona kwamba anatia huruma binti kwa sababu macho amejificha kwenye hiyo miwani, naye jirani yake Lamata hapo akapokea. Lakini Anko Zumo kuna ishu anawaelekeza jamaa. Sasa baadaye kaambia waonyesheni muamala. Yaani Anko Zumo hajaongea, lakini macho yake ni alikuwa anaongea kila kitu. Lamata kaangalia, anasema hii kitu gani? Binti yuko pembeni bado hajaona. Madevu yuko pale anakula zake biskuti mdogo mdogo. Alikataa ndazo, aliona kama vile hajisomi fresh. Hiyo siku ilikuwa serious. Unawaambia wale wametisha nywele na miwani wa Marekani, wadogo zake Michael Jackson, afu ni mapacha. Na wenyewe walitimba hapo hiyo siku. Ah, maskini ya Mungu, Lamata ni mtu mwema sana. Basi akawa anaongea na binti yake hapo pembeni, anaambia sisi kama Lamata Village hatuwezi kukubali jua likatuwakia. Wape tu kama sadaka hawa watu. Tunaonekana wana njaa. Wamekuja na jina la mwanamke mwingine hapo. Anasema nini? Kuna shida gani? Pesa, yani pesa andazi la 100 nituzie 10,000. Naondoka. Naondoka na andazi nakula. Hebu Mulki nipatie kidogo rafiki yangu. Mulki alichukua wapi? Mbona hatujaona? Wewe mwanamke wa nguvu kabisa huyo. Mwanamke wa shoka, hawezi kulipa ila kizembe. Lakini ni kweli anasema watu wanene wana huruma jamani. Kajala hakuchukua hapo hivi, anaambia mimi nimefunga tatu kavu. Sijui alisomea, alisanukia mchezo huo. Lakini Lamata ana huruma mingi. Hawa ni wadogo zake Michael Jackson. Sasa Lamata akatoa milioni 1 kwa niaba ya watu wa Lamata Village. Malastiboni wa familia ya kina Michael Jackson walishangaa. Ya Marekani kweli hawa nikana wana connection. Bab kubwa. Bas, Kiredio anasema sasa mission ya accomplished na kila kitu kimeenda sawa mpaka Kajala alifurahia hii. My name is JJ. God bless you.
Usikose kusubscribe, like, comment. Tajiri wa Moyo TV.
Ni yetu sote.